Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab wat-talibat, tunaendelea na daura hii ya al-lugha al-arabiyya lilmubtadi'in, daura ya lugha ya Kiarabu kwa wanaoanza, tukiwa kwenye level ya tatu. Tumetangulia kuanza na mada ya kwanza katika level hii. Alhamdulillah, sasa hii ni mada ya pili au somo la pili, subject ya pili ambayo kwamba ni subject ya al-i'rab. Al-i'rab, naam, al-i'rab. Tayib, tutasoma katika somo hili al-i'rab, kitabu hichi kinachoitwa Kitabu al-I'rabi, Kitabu al-I'rabi. Tayib, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu al-awwal, ad-darsu al-awwal, الفعل الماضي. الفعل الماضي، الفعل الماضي, kitendo cha wakati uliotangulia. Tumeona katika somo la kwanza ambalo kwamba ni somo la alqawaid, kwa kuwa tamshi au kalima inagawanyika sehemu tatu: ismun ambayo kwamba ni majina, wa fi'lun ambayo kwamba ni vitendo, na harfun jaa limaana, herufi ambazo kwamba ziko na maana, zimebebeshwa maana. Tayib, tukaona katika mifano tuliyotoa katika somo lile katika upande wa fi'lun, kitendo, kuwa kuna kitendo cha wakati uliotangulia na uliopo na kitendo cha kuamrisha. Ndio hapa anasema alfi'lu ma dalla ala ma'nan fi nafsihi. Sasa tunazungumzia fi'l peke yake, kitendo peke yake. Kule tuliona neno linagawanyika sehemu tatu: ism, fi'l na harfun jaa li ma'na. Sasa hapa tunasoma fi'l peke yake, fi'l peke yake, tena fi'lu madhi. Lakini kabla kuanza kuzungumzia alfi'lu almadhi ambao kwamba ni kitendo cha wakati uliotangulia, alfi'lu almadhi, kitendo cha wakati uliotangulia. Kabla hapo tutaangalia kiujumla kitendo kinagawanyika sehemu ngapi. Anasema alfi'lu ma dalla ala ma'nan. Kwanza maana ya fi'li nini? Ma dalla ala ma'nan fi nafsihi muqtarinan bi zaman, ni neno linalojulisha maana katika nafsi yake, lile lenyewe lina maana fulani, linajulisha maana ya tendo fulani. Taib, muqtarinan bi zaman, tena maana yale yamefungamana na wakati maalumu, na wakati maalumu. Taib, kama kitendo cha wakati fulani ni tukio la wakati maalumu, ima uliopita au uliopo au utakaokuja. Taib, nyakati hizi tatu. Kwa hivyo ni neno linalojulisha maana maalumu, maana fulani, na limefungamana neno lile na wakati maalumu. Taib, na wakati maalumu. Na tutakuja kuona mbeleni kwa kuwa tofauti ya fi'l na ism ni hapa kufungamana na wakati, kwa sababu ism pia ni neno linalojulisha maana maalumu, lakini bila kufungamana na wakati. Lakini kitendo, ninasema alfi'lu ni neno lenye kujulisha maana maalumu na kufungamana na wakati fulani. Taib, alfi'lu tushajua maana yake, ma dalla ala ma'nan fi nafsihi muqtarinan bizaman, ni linalojulisha maana katika nafsi yake, yani lenyewe lile neno linajulisha maana, lenyewe limebeba maana katika neno nafsi yake lenyewe, lile neno halijulishi maana katika neno lingine, la, lenyewe liko na maana fulani pamoja na kufungamana na wakati maalum. Hiyo ndio fi'il. Inagawanyika fi'il katika aina ngapi? Asema wayanqasimu ila thalathati aqsam, fi'il inagawanyika vigawanyo vitatu. Kwa hivyo ukiulizwa kam aqsamu alfi'li, utasema thalatha, ni vitatu. Kwa hivyo fi'il anasema huna hapa yanqasimu ila thalathati aqsam, inagawanyika vigawanyo vitatu. Cha kwanza ni gani? Alfi'lu almadhi, tendo la wakati uliotangulia. Kwa hivyo tunaona inajulisha tendo na imefungamana na wakati uliotangulia, na hii ndio somo letu la leo, ndio nimeweka kwa rangi ya kijani. Taib, hii ni kama introduction peke yake kuhusu fi'l, lakini somo letu la leo litazunguka kwenye alfi'l almadhi. Aina ya pili ya fi'l ni alfi'l almudari'. Alfi'l almudari', tendo linalofungamana na wakati uliopo au unaofuatia. Tutalisoma hili pia mbeleni. Aina ya tatu ni alfi'l alamri, tendo linaloamrisha tukio fulani lifanyike, na taban madamu ni maamrisho itakuwa ni wakati unaofuatia. Taib, au wakati ule uliopo saa ile. Naam. Sasa tuingie kwenye somo letu la leo. Tushaona fi'li inagawanyika vigawanyo vitatu, alfi'lu almadhi Ni tendo la wakati uliotangulia. Alfi'lu almudari ni tendo linalofungamana ima na wakati uliopo au unaokuja. Alfi'lu alamri ni tendo linaloamrisha au ni amri ya tendo fulani litokezee katika wakati ule au unaofuatia. Tayib, alfi'lu almadhi. Sasa tunaingia kwenye somo letu la leo, alfi'lu almadhi. Alfi'lu almadhi ni nini? Ni nini? Ni kitu gani alfi'lu almadhi? Asema huwa ma dalla ala hadathin, ni neno linalojulisha tukio fulani fi zamani almadhi, lakini tukio lile limetokezea tayari katika kipindi kilichopita. Mfano wake, kwanza turejelee tena kusoma alfi'lu almadhi huwa ma dalla ala hadathin fi zamani almadhi. Alfi'lu almadhi huwa ma dalla ala hadathin fi zamani almadhi. Tayib, mfano wake mithlu qaraa, amesoma. Nisikia ame, yani tayari ashasoma wakati ushatangulia. Sasa mimi nasimulia tu. Qaraa, amesoma. Qama, amesimama, tayari ashasimama, nasimulia tu amesimama. Nadhara, ameangalia. Sajada, amesujudu. Amana, ameamini. Tayib, kwa hivyo haya ni mifano tu. Naam, na mifano yote haya hapa tumetoa ni vitendo vilivyobeba herufi tatu. Qaraa, qa na hii alif ya kuvuta qa, kisha ma, herufi tatu, na hizi zilizosalia ni tatu, na dhara, sajada, amana, tatu. Lakini je, fi'lu madhi inakuwa na herufi tatu peke yake? Inaundwa na herufi tatu peke yake, au inaweza undwa na herufi zaidi ya tatu? Tutaona mbeleni, lakini saa hii tumesoma ni kama mifano ya fi'lu madhi. Ni tendo linalojulisha au ni neno linalojulisha kutokezea kwa tendo maalumu katika wakati uliotangulia. Tayib, anaendelea anasema alfi'lu almadhi daiman yakunu mabniya, daima fi'lu madhi inakuwa mabni. Nini maana mabni? Ni nini maana ya mabni? Kwanza neno mabni Kiswahili ni kujengwa, kitu kimejengwa, na hadha mabni, kimejengwa. Kwa nini tumesema fi'l madhi imejengwa? Tayib, sisi katika muhadhara ule wa kick-off wa weekly kick-off lecture tulielezea kitu i'rab tulipozungumza somo hili, kwa kuwa i'rab hii inaangalia mwisho wa neno, na hii ni introduction muhimu sana tujikumbushe sasa. Somo la i'rab huwa nyanja yake ni kuzungumzia mwisho wa neno, kila neno. Mathalan hili neno, kwa nini hii herufi ya mwisho ina dhamma? Hiyo ni kazi ya i'rab. Taib, kwa nini hii herufi ya mwisho ina fatha? Ni kazi ya i'rab. Taib, kwa nini herufi yake ya mwisho ina sukun? Ni kazi ya i'rab. Sukun inaweza andikwa, inaweza siandikwa, tulisema. Taib, kwa nini hii ina fatha mwisho mbili hizi? Taib, ni kazi ya i'rab. Kwa nini hii ina dhamma mwisho? Hiyo ni kazi ya i'rab. Kwa hivyo i'rab ni somo linalotufundisha na linalohusika na nini, herufi ya mwisho ya kila neno, kwa nini iko na haraka ile iliyonayo. Ndio kazi ya i'rab. Taib, sasa hapa tunaingia kwenye kazi ya i'rab, tunaanza. Anasema fi'lu madhi daima herufi yake ya mwisho inakuwa ni mabni, ni mabni, imejengwa. Ni maana yake nini? Maksudi yake nini? Kawaida kitu kikijengwa kinakuwa permanent, si ndio? Bloki unapoijenga ukaitia cement kwenye ukuta, unajenga bloki ile haiwezi kuondoka. Taib, ile bloki imekuwa pale ni permanent, ishajengwa, ishashika sawa sawa, ni permanent. Na hii ndio makusudio hapa, kwa kuwa haraka ya mwisho au mwisho wa fi'l madhi unakuwa permanent, haibadiliki, haiwezi mara iko na fatha, mara iko na dhamma, mara iko na la. Ikiwa ina fatha ni fatha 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 peke yake, ikiwa iko na dhamma ni dhamma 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 peke yake, ikiwa iko na kasra basi sukun itakuwa ni hivyo hivyo, iko na sukun peke yake. Taib, iko na sukun peke yake. Hilo ni jambo la kwanza nataka lifahamike sana kuwa alfi'lu almadhi ni mabni. Anasema alfi'lu almadhi daiman yakunu mabniya, daima inakuwa mabni, yani imejengwa, mwisho wake haubadiliki. Ndio hapa anasema wa maana mabniyan, nini maana mabniyan? Ay la tataghayyaru harakatu akhirih. Haraka hizi tumesema hizi kama fatha, dhamma, kasra, sukun. Taib, ile herufi ya mwisho haraka yake haibadiliki, huwa ni hiyo hiyo tu, kwa sababu ni kama imejengwa, iko permanent. Taib, hiyo ni maaluma muhimu, lazima idhibitiwe vizuri.
Fi'lu madhi daiman yakunu mabniya, daima inakuwa mabni. Na ukiulizwa nini maana mabni, ni kuwa la tataghayyaru harakatu akhirihi, haraka ya mwisho, ile herufi ya mwisho haibadiliki haraka yake. Tayib, herufi ya mwisho yake haibadiliki haraka yake, ndio maana mabni. Alafu anasema alfi'lu almadhi yakunu, pale tuliuliza swali hapa kwa kuwa je, hizi zote zimeundwa na herufi tatu, je, ndivyo hivyo fi'lu madhi inaundwa na herufi tatu peke yake au inaweza undwa na zaidi ya herufi tatu? Hasa anajibu hilo swali, anasema alfi'lu almadhi yakunu thulathiyan, inaweza kuwa na herufi tatu, imeundwa na herufi tatu, mithlu akala. Tayib, naona akala, amekula. Wa rubaiyan, na inaweza kuwa na herufi nne, mithlu aqdama, aqdama, herufi nne. Tayib, wa khumasiyan, na inaweza kuwa na herufi tano pia, mithlu inqata'a. Tuna hii alif nun qaf ta ain, tano. Inqata'a, imekatika, kitu kimekatika. Tayib, hapa aqdama ni ametanguliza kitu, pengine ametanguliza kitu au mtu amemtanguliza mbele. Hii ni inqata'a, imekatika, ni herufi tano. Tayib, wa sudasiyan, na pia inaweza kuundwa fi'l madhi na herufi sita, istaghfara, herufi sita. Lakini inapoundwa na herufi tatu au nne au tano au sita, hali zote fi'l madhi ni daima ni mabni, daima ni mabni, usisahau. Tayib, hiyo ni maaluma moja. Fi'l madhi ukiulizwa, je, kukwambia hemu hii ni ibara iko sahihi ama iko khata, mtu aseme alfi'lu almadhi daiman yakunu thulathiyya, fi'l madhi daima inakuwa ni herufi tatu peke yake, utasema khata, kwa sababu inaweza kuwa na nne, inaweza kuwa na tano, inaweza kuwa na sita. Tayib, point nyingine muhimu ni kuwa anasema takunu alhamzatu fi alaf'ali almadiya, yani fi'l madhi ikiwa imeanzwa na herufi ya kwanza ni hamza, ikiwa herufi ya kwanza ni hamza, hamza ile itakuwa, tulitangulia kusoma kuwa kuna hamza mbili. Hamza inapokuwa mwanzo wa neno inakuwa aina mbili, imma hamza qat'in au hamzatu wasl. Tulisoma hiyo katika levels zilizotangulia, hamzatu qat'i na hamzatu wasl, na tukaona kuwa hamzatu qat'i huwa inatamkwa sawa inapokuwa mwanzo wa maneno au katikati wa maneno, na inaandikwa hamza juu ya alif. Na hamzatu wasli inakuwa inatamkwa inapoanziwa maneno, lakini inapokuwa katikati ya maneno haitamkwi, inapotea, na huwa haiwekwi hamza juu ya alif yake wala chini. Kama hapa tunaona hii ni imewekwa hamza juu yake, kwa hivyo ni hamza qata. Sawa unapoanza na hili neno au neno hili linapatikana katikati ya maneno, hamza hii itatamkwa kama hii pia vile vile, lakini hii hapa haijawekwa hamza juu wala chini. Kwa hivyo hii inapoanzia maneno itasikika inqata'a, lakini inapotanguliwa na kitu kimoja tu haisikiki tena. Fanqata, fan, fan, hamza imepotea, fan moja kwa moja. Hii inaitwa hamza wasl. Tayeb, kama hii pia. Sasa hapa anakwambia hii maaluma muhimu atakaoidhibiti. Fi'lu madhi inapoanziwa herufi yake ya kwanza inapokuwa ni hamza, basi inapokuwa fi'li madhi ile ina herufi tatu au nne, hamza yake itakuwa ni hamza qata. Kama hii ni hapa tumeweka na blue, unaona hii hapa, ona herufi nne, hamza yake ya kwanza imekuwa ni qata. Sawa, utasema aqdama au useme fa aqdama, yote inasikika a, ni hamza qata. Hapa akala au useme fa akala, inasikika yote. Tayib, ni hamza qata. Kwa hivyo fi'l madhi inapoanza na inapokuwa na herufi tatu au inapokuwa na herufi nne, kisha ikawa herufi yake ya kwanza ni hamza, itakuwa hamza yake ni hamza qata. Wa amma fil khumasiyati was-sudasiyya, je, ikiwa fi'l madhi ile ni herufi tano au sita na ikawa imeanzwa na hamza, fi'l madhi ile fatakunu hamzata wasl, hamza yake itakuwa hamzatu wasl kama hii hapa, haina hamza juu wala chini kama hapa, na haitatamkwa ikiwa katikati ya maneno, lakini inapoanzia maneno ndio itatamkwa hamza ile itasikika. Kama hapa inqata'a, tumeanza na hamza inqata'a imesikika, lakini tunapoanza na herufi nyingine bila ya hamza tukatanguliza tukasema fa mathalan, fanqata'a imepotea kwa sababu ni hamzatu wasl. Vile vile istaghfara imesikika ikiwa tumeanzia tukitanguliza herufi moja tu kama fa, tukasema fastaghfara inapotea. Taib, na utaona haiwekwi hamza juu wala chini katika uandishi. Kwa hivyo hii ni maaluma nyingine muhimu, fi'lu madhi inapokuwa imeanziwa na hamza, hamza yake itakuwa ni hamza qata wakati fi'li ile ina herufi tatu au ina herufi nne, na lau itakuwa ni herufi tano au sita, hamza yake itakuwa ni hamzatu wasl. Taib, hii ni maaluma muhimu pia tuifahamu. Taib.
Twende. Anasema alfi'lu almadhi fi al-asli yubna ala al-fathi. Tumeona kwa kuwa fi'l madhi daima inakuwa mabni, na tumeona maana mabni nini. Sawa. Sasa anasema kimsingi fi'l madhi huwa ni mabni ala al-fathi. Al-fi'l al-madhi fi al-asli yubna ala al-fathi, inajengewa juu ya fatha. Hii ndio asli. Nikisema fi al-asli ina maana kuna baadhi ya hali inaweza kuwa mabni lakini si kwa fatha, si kwa fatha, ni kwa haraka nyingine, lakini sana sana kwa wingi fi'l madhi inakuwa ni mabni ala al-fathi, yubna ala al-fathi. Hii ni maaluma ifahamu vizuri. Al-fi'l al-madhi fi al-asli yubna ala al-fathi. Tayib, hapa tunafahamu mambo mawili, kwa kuwa sana sana na kimsingi fi'l madhi inajengewa juu ya fatha, yani mwisho wake kunakuwa na fatha. Tayib, lakini kuna mara, jambo la pili ni kwa kuna mara moja moja, mara chache inakuwa ni mabni, lakini mwisho wake bina yake ni si fatha, ni nyingine kama tutakavyoona. Kwa hivyo hili la kwanza tunasema kimsingi fi'l madhi yubna ala al-fath. Kisha akapata mifano, kataba at-talibu ad-darsa. Hii ni jumla, lakini malengo yetu ni hili neno peke yake, kwa sababu sisi tusoma fi'il peke yake, fi'l madhi. Kwa hivyo hii ni fi'l madhi, lakini tumeingiza kwenye sentensi ndio tuione vizuri. Kataba at-talibu ad-darsa, mwanafunzi ameandika somo au darasa. Tayib, kataba ni fi'l madhi, tumeona mwisho herufi yake ya mwisho tumeweka kijani ili ifahamike. Hapa ndio makusudio na kazi yetu ya i'rab inahusika na herufi ya mwisho, na fi'l madhi daima ni mabni. Nataka kujua sasa hii ni madhi, nishajua ni mabni, lakini ni mabni ala ish? Ala al-fatha au nyingine? Tuangalia mwisho wake imewekwa fatha, kwa hivyo ni mabni ala al-fatha, imebakia kwenye asili, imebakia kwenye asili yake ni mabni ala al-fatha. Fi'l madhi ikiwa kimsingi haijashikana na chochote mwisho, mwisho haijashikana na kitu, basi itabakia ni mabni ala al-fath kimsingi. Tayib. Na mara inaposhikana na baadhi ya vitu inaweza kuwa harfu yake ya mwisho kama hii ba ikawa na haraka nyingine, lakini kimsingi ni kuwa inapokuwa haijashikana na kitu au hata ikishikana na kitu vingine inabakia vile vile al-fath. Na hali ambazo kwamba itakuwa ni mabni kwa haraka nyingine tutaziona, lakini sasa hivi tunaangalia hii ya kwanza, fi'l madhi inapokuwa ni mabni ala al-fatha. Anasema kataba at-talibu ad-darsa, mwanafunzi ameandika darsa. Kataba ndio fi'l madhi. Hebu tuiangalie, tuijaribu sasa. Sitosoma somo la i'rab. Ukipewa hasa kataba at-talibu ad-darsa, ukiambiwa a'rib al-fi'l al-madhi, طيب, au i'rib al-fi'l al-madhi, iribu hii ni fi'l madhi. Nini maana ya kuiribu? Utafanya nini? Sikiliza, tuangalia neno la kwanza peke yake, kataba. Tayib, hii at-talibu ad-darsa tajua mbeleni kuiribu, lakini sisi malengo yetu ni hii hapa, sasa makusudi yetu ni hii hapa. Tutairibu vipi? Asema taqulu fi i'rab, katika kuiribu utasema nini? Kataba fi'lu madin mabni, kwa sababu shasema fi'l madhi daima ni mabni. Kwa hivyo utasema kwanza utai-identify kwa kataba ni fi'l madhi, huko ndo kuiribu. Utasema kataba fi'lu madhi, kisha utabainisha hukumu yake daima ni gani? Ni kwa fi'l madhi daima inakuwa mabni. Kwa hivyo utasema kataba fi'lu madhi mabni, alafu utabainisha bina yake hapa ni ya nini? Je, ni ya fatha au ni ya kasra au ni ya dhamma? Utabainisha sasa. Angalia mwisho kuna nini? Kuna fatha. Oh, ala al-fathi. Hivyo ndio kuiribu. Ukiambiwa iribu hii ni fi'il hapa, utasema hii ni fi'il, ni kataba. Kataba, طيب, fi'lu madin, madamu ni fi'il madhi, tushajua ni fi'il madhi, خلاص ni tendo la wakati uliotangulia, ameandika. طيب, ameandika fi'lu madin mabniyun, ni fi'il madhi iliyojengewa jengewa juu ya nini? Ala al-fathi, kwa sababu mwisho wake unaona kuna fathi. Hivyo ndio nairibu fi'il madhi. طيب, ikiwa ni mabni ala al-fathi utasema kataba fi'lu madin mabniyun ala al-fathi. Tumechukua mifano mingine tumeongeza ili kuzoea hii kuiribu. Istaghfara almudhnibu Allah, aliyetenda kosa amemuomba Allah msamaha. Istaghfara, kuomba msamaha, ameomba msamaha. Kwa hivyo hili ndio neno tunalitaka, ni fi'lu madhi. Ina harafu ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini kazi yetu tunaangalia herufi ya mwisho. Taib, tunasema katika kuiribu, taqulu fi i'rabihi, utasema katika kuiribu utasema nini? Istaghfara, utalitaja kwanza neno alafu utabainisha kwa kuwa hii ni fi'l madhi. Utasema fi'lu madin, Kisha utabainisha hukumu yake ni kuwa daima inakuwa mabni, utasema fi'lu madin mabniyun. Kisha utabainisha bina yake ni ya haraka gani? Ni ya fatha. Fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Huku ndo kuiribu. Ukiambiwa a'rib al-fi'l al-madhi fi al-jumla, iribu fi'l madhi kwenye hii jumla. Istaghfara al-mudhnibu Allah, iribu fi'l madhi peke yake. Utasema fi'l madhi hapa ni istaghfara, utasema istaghfara fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Tayib, mfano mwingine, najaha almujtahidu limtihana, alikuwa na bidii amefaulu mtihani. Najaha, amefaulu, ndio fi'l madhi hapa. Tuiribu utasema nini? Taqulu fi i'rabihi, katika kuiribu utasema nini? Najaha fi'lu madin mabniyun ala al-fath, kama kawaida. Fi'lu madhi kwanza utabainisha kuwa ni fi'lu madhi, kisha hukumu yake ni kuwa ni mabni, kisha binaa yake ni ya nini? Ni ya fatha. Fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Tayib, wahada almuslimu rabbahu, muislamu amemtakasia mola wake, amempwekesha mola wake, yani kwa ibada. Wahada, amemfanyia tauhid, amemfanyia tauhid mola wake. Kwa hivyo wahada ndio fi'lu madhi. Tuiribu utasema nini? Taqulu fi i'rab, fi i'rabihi, katika kuiribu utasema nini? Wahada fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Wahada fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Ukabainisha kwanza kuwa hii ni fi'l madhi, kisha kawaida fi'l madhi inakuwa mabni, ukasema hukumu yake ni mabni, fi'l madhi mabni, kisha ukabainisha binaa yake ni ya nini, kwa sababu mwisho kuna fatha, ni ya fatha, ala al-fath. Wahada fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Huku ndo kuiribu sasa. Tayib, dhalama al-mushriku nafsahu, mshirikina amejidhulumu nafsi yake, ameidhulumu nafsi yake. Dhalama, ameidhulumu, ndio fi'l. Iribu utasema nini? Taqulu fi i'rabihi, katika kuiribu utasema dhalama fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Dhalama fi'lu madin, ukabainisha kuwa ni fi'lu madin, kisha ukabainisha hukumu yake mabniyun, kisha ukasema binaa yake mwisho ni fatha, ala al-fatha. Fi'lu madin mabniyun ala al-fatha. Kwa hivyo ukiribu fi'lu madhi ambao kwamba mwisho ina fatha, utasema hivyo fi'lu madin, utaitaja kwanza hiyo fi'li, kisha utasema fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Huko ndo kuiribu fi'lu madhi. Tayib, naam. Hapa inafaa kuwe na ha mwisho, i'rabihi, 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 imeanguka katika uandishi. Naam. Tayib, sasa fi'lu madhi inaweza kuwa mabni, kawaida daima ni mabni, lakini inaweza kuwa bina yake si ya fatha, inaweza kuwa ni imma sukun, kama hapa anasema yubna alfi'lu almadhi ala sukuni, fi'lu madhi inajengewa juu ya sukuni. Wakati gani? Si daima, wakati fulani tu chache peke yake. Idha ittasalat bihi ta'ul fa'ili almutaharrik au almutaharrika, hapo inafaa kuwa ta marbuta, sababu ta ni muannath. Idha ittasalat bihi ta'ul fa'ili almutaharrika, na idha ittasalat bihi ta'ul fa'ili almutaharrika, yani inapofungamana fi'lu madhi ile mwisho wake na taa ambapo kwamba huwa ni taa ya mtenda inayokuwa na haraka, inayokuwa na haraka, kwa sababu kuna taa nyingine inakuwa na sukun mwisho, lakini ile ilikuwa na haraka na huwa ni mtenda, yani huwa ni taa ya mwenye kutenda. Taib, kama hapa kupa mifano, katabtu darsa, nimeandika darasa. Kwa hivyo kuna tendo la kuandika na kuna aliyeandika nani? Ni mimi ninayezungumza, na mimi hapa nimeakilishwa na hii ni taa, ndio ikaitwa taul fa'il, kwa sababu mimi ndio mtenda na nimeakilishwa na hii ni taa. Katabtu yani mimi, ad-darsa. Taib, katab hii ndio fi'l madhi na herufi tatu, katab baina sukun, kwa hivyo ni mabni ala sukun hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya kushikamana na hii ni taa ya mtenda. Mfano mwingine, katabta ad-darsa, umeandika wewe, yani ta ni wewe, na wewe ndio ulioandika, ndio mtenda, ndio ikaitwa taul fa'il ad-darsa. Taib, katabta ad-darsa. Kwa hivyo katab imekuwa na sukun. Kwa nini imekuwa mabni ala sukun? Kwa sababu kushikamana hii ni taa ya kutenda, ya mtendaji. Kwa hivyo kuna taa ya mtendaji yenye dhamma na kuna taa ya mtendaji yenye kasra, yenye fatha. Twende mfano wa tatu, katabti ad-darsa. Vile vile katab ina sukun. Kwa nini imekuwa mabni ala sukun? Wewe umeandika, ni wewe wa kike, hapa alikuwa ni wa kiume aliandika, anayekusudiwa wewe mwanamume, hapa ni wewe mwanamke umeandika darsa. Kwa hivyo hii ni wewe ndio ulioandika, huu ndio fa'il, ndio mtenda, lakini ni ina kasra kwa sababu ni mwanamke. Kwa hivyo utapata fi'li imekuwa mabni ala sukun. Kwa nini? Kwa sababu kushikamana na taa ya mtendaji.
Vile vile katabtuma ad-darsa, mmeandika nyinyi wawili, tuma nyinyi wawili. Hivyo tu hii ni taa ya mtendaji, ndio walioandika hawa wawili. Tayib, fi'li ikawa ina sukun, mabni ala sukun. Kwa nini? Kwa sababu kushikamana na hii ni taa ya mtendaji. Vile vile hapa katabtum, nyinyi wengi, hii ni mimi ya kuwashikilisha wengi, lakini taa hii ndio ya mtendaji, nayo ina dhamma, ni ya mtendaji. Iliposhikana na kataba ikawa si kataba tena, si ba, ikawa ni b, katabtu. Kushikamana na hini ikabidi mabni ala sukun. Vile vile hapa katabna ad-darsa, nyinyi wengi wanawake mumeandika darsa. Katab ikawa na sukun, ikaondoka fatha, badali yake ikawa ni mabni ala sukun. Kwa nini? Kwa sababu kushikamana na hini taa ya mtendaji. Sasa tutairibu vipi hizi? Tayib, taban zote ni taa ya mtendaji, irabu inakuwa moja. Taa ya mtendaji, irabu inakuwa moja. Na hii ni alif hapa na mim ni ya kujulisha wawili, na hii ni ya kujulisha wengi wa kiume, na hii ya kujulisha wengi wa kike, lakini hizi taa ndo za mtendaji. Kwa hivyo irabu itakuwa moja kote. Tayib, ama irabu ya hii ni mim na alif, au hapa mim hini au hapa nun hini, tutajua mbeleni. Sasa hivi tunakomea kwenye hini ta na hii ni fi'li nyuma iliyoko nyuma ilishikana nayo. Tayib, taqulu fi i'rabi katabtu, katika kuiribu katabtu utasema nini? Utasema katabtu fi'lu madin. Tusema kwanza ni fi'lu madhi, tumebainisha kwa ni fi'lu madhi, lakini mabniyun ndio hukumu yake. Lakini je, mabni yenyewe juu ya nini? Ala sukuni, kwa sababu herufi yake ya mwisho ni ba. Kataba, herufi ya mwisho ni ba. Hii ni tani ya mtendaji, si ya kitendo. Taib, kwa hivyo ina sukun, tutasema fi'lu madin mabniyun ala sukuni. Kwa hivyo jambo muhimu kwanza ni ubainishe kuwa ni fi'lu madhi. Jambo la pili muhimu ubainishe hukumu yake kuwa ni mabni. Jambo la tatu muhimu ubainishe ni mabni juu ya nini, ya kitu gani. Na hapo mpaka uiangalie kwanza, uiangalie harfu ya mwisho na nini, ndio useme kama hapa ina sukun, useme ala sukuni, au ni fi'lu madin mabniyun ala sukuni. Kwa nini sasa imekuwa mabni ala sukuni? Lazima ubainishe sababu, kwa sababu msingi wa fi'lu madhi inakuwa mabni ala al-fath kama tulivyoona. Kwa nini hapa imekuwa ala sukun? Hufai kunyamaza, lazima ututajie sababu ya kugeuka badali ya kuwa mabni ala al-fath ikawa mabni ala sukun. Kule kwenye ya kwanza mabni ala al-fath hatuna haja kubainisha sababu, kwa sababu hiyo ndio asli na huo ndio msingi. Lakini inapobadilika hali ndio lazima ubainishe sababu ya hali kubadilika. Ndio hapa unaposema fi'lu madin mabniyun ala sukuni, lazima utubainishe sababu. Sababu nini? Liittisalihi bita'il fa'ili almutaharrik, kwa sababu ya kushikamana kwake fi'li hini na taa ya mtendaji iliyo na haraka. Hini ta'ul fa'ili almutaharrik. Kwa hivyo hii unaihifadhi hii namna kuiribu, lazima uijue, uikram uwe nayo, kwa sababu kila fi'l madhi inapokuja kwenye hali hii utairibu hivi. Tayib, unasema fi'lu madhin. Kwa nini nimesema fi'l madhi? Kwa sababu kataba ni fi'l madhi. Tayib, ameandika mabniyun. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio hukumu ya fi'l madhi, daima inakuwa mabni. Ala sukuni. Kwa nini sijasema ala al-fathi? Ala sukuni kwa sababu ina sukun hapa juu. Lakini kwa nini ilikuwa sukuni isiwe fatha? Sababu ni hii hapa, liittisalihi bita'il fa'il almutaharrik, kwa sababu kushikamana na ta'il fa'il almutaharrik. Tayib, alafu na huyu taa tulisema ni fa'il, si ndio? Kwa hivyo utasema tu watta'u fa'il, na taa ndio mtendaji wa tendo hilo, khalas. Na hapa pia sema taqulu katika fi i'rabi katabta, hini sasa katabta ad-darsa. Tukiribu katabta tutasema nini? Vile vile kama vile tulivyotangulia, fi'lu madin mabniyun ala as-sukuni liittisalihi bita'il fa'il al-mutaharrik wat-ta'u fa'il. Vile vile hapa tutairibu hivyo hivyo kwa sababu ni hiyo hiyo tu, ni taa mtendaji imeshikamana na fi'il. Tunasema taqulu fi i'rabi katabti, katabti fi'lu madin mabniyun ala as-sukuni. Hii ni katab mabni sukuni. Kwa nini mabni ala sukuni? Liittisalihi bita'il fa'il almutaharrik, ambapo kwamba ni hii hapa ta'il fa'il almutaharrik, kisha watta'u fa'il, kwa sababu hii inaitwa ta'ul fa'il. Kwa hivyo utasema watta'u fa'il, hii ni taa ndio mtendaji wa hili tendo. Na hizi vile vile utairibu hivyo hivyo kama tutatangulia kuiribu hizi. Alafu kuna irabu ya hii ni mim na alif, ma hii ni mim ya sakna na hii hizo ni mbeleni, lakini sasa tunairibu mpaka kwenye hii ni ta alfa'il almutaharrik, ta ya mtendaji, na irabu yake zote ni moja. Tayib, tumemaliza hilo. Kwa hivyo hali ya kuwa fi'lu madhi inajengewa juu ya sukun ni kwanza inaposhikamana na ta ya mtendaji, taul fa'il almutaharrik. Je, kuna hali nyingine fi'lu madhi inakuwa mabni ala sukuni? Ndiyo.
Hapa anasema au na, yani au inaposhikamana fi'l madhi na hii na alfa'ilina, inayokusudia watendaji wengi, na inayokusudiwa inayomaanisha watendaji wengi, inaposhikamana na fi'li inakuwa mabni ala sukuni. Mithlu, nasema mfano katabna, sisi wengi tumeandika darsa. Katabna, sisi wengi tumeandika darsa. Kwa hivyo sisi ndio watendaji. Kwa hivyo hii ni nani ya watendaji, lakini ni mmoja, ni wengi. Taib, ni wengi. Naam. Kwa hivyo tunasema katabna ad-darsa, sisi wengi tumeandika darasa. Utairibu vipi? Taqulu fi i'rabi, anasema utasema fi i'rabi. Hapa kuna alif imeanguka muhimu sana hapa, kuna alif hapa muhimu sana. Taib, kama umeprint utaweka alif hapa, utaongeza hapa ni na katabna, si katabna, katabna. Taib, mimi nitarekebisha katika PDF insha Allah nitarekebisha katika PDF. Taib, katabna ad-darsa. Katabna, tukiribu katabna hii hapa katabna, tunapoiribu tutasema fi'lu madin mabniyun. Kwanza ni fi'lu madhi, kisha ni mabni daima, lakini ala madha? Ala sukuni, kwa sababu tunaona ina sukuni lazima, lakini tubainishe sababu, kwa sababu imetoka kwenye asili yake, asili yake ni ina fatha, sasa imekuwa mabni ala sukuni, lazima tubainishe sababu kwa nini itoke katika mabni ala alfathi iende kwenye mabni ala sukuni. Nasema litisalihi bina alfa'ilina, kule kushikamana kwake hii ni fi'li na hii ni na, ambao kwamba ni watendaji wengi. Kwa hivyo hao watendaji tutasema wana alfa'ilina fa'il, na hii ni na ya watendaji ndio mtenda wa tendo hili. Taib, kwa hivyo hivyo tutairibu, tutasema katabna fi'lu madin mabniyun ala sukuni liittisalihi bina alfa'ilina wana alfa'ilina fa'il. Taib, hapa pia inaposhikamana fi'lu madhi na nun inayoitwa nunu niswa, nunu an-niswa, nun ya watendaji wengi wa kike. Taib, nun ya watendaji wengi wa kike inaposhikamana nunu niswa, fi'l madhi inakuwa mabni ala sukuni. Kama mfano katabna, katabna haivutwi hini, kinyume na hii hapa. Hii ni alif ya kuvuta, tunasema na, unasema katabna, ni kata, cut short, katabna ad-darsa, katabna ad-darsa. Utasemaje kuiribu? Taqulu fi i'rabi katabna, utasema nini kuiribu hii katabna? Fi'lu madin mabniyun ala sukun, vile vile sababu ina sukun hapa. Kwa nini? Liittisalihi binuni niswa, kule kushikamana na nunu niswa, kisha hii nunu niswa ndio mtendaji wa nunu niswati fa'il. Tayib, hii ndio hali ya pili ya fi'lu madhi kuwa mabni ala as-sukun, na kuna hali ya tatu ya fi'lu madhi kuwa mabni ala ad-dhammi. Asema yubna al-fi'lu al-madhi ala ad-dhammi katika hali moja peke yake. Hali gani fi'lu madhi itakuwa ni mabni ala dhammi? Idha ittasalat bihi wawul jamaa, inaposhikamana na wau ya wengi, wau inayokusudiwa wengi. Mfano, tuangalie mfano katabu ad-darsa, katabu ad-darsa, wameandika wengi. Hii wao inamaanisha wengi, wameandika darsa. Tukiiribu taqulu fi i'rabi katabu, tutasema nini kuiribu katabu? Tutasema fi'lu madhi mabniyun, fi'lu madhi kwa hivyo lazima ni mabni, lakini ala madha? Ala dhammi, kwa sababu hii hapa dhamma, unaona ala dhammi. Tayib, kwa nini imekuwa mabni ala dhammi? Kwa nini siwe mabni ala alfathi? Liittisalihi biwawi aljamaa, kule kushikamana na wawu aljamaa. Wa wawu aljamaati fa'il, wa wawu aljamaati fa'il, na wawu aljamaa ndio fa'il. Kwa hivyo tumeona kuwa fi'lu madhi tumeona ni kitendo cha wakati uliotangulia, na tumeona kuwa asili ya fi'lu madhi na kuwa mabni ala alfathi, nayo ni inairibiwa vipi. Tukaona inaweza kuwa mabni ala sukuni katika hali tatu. Ya kwanza inaposhikamana na ta ya fa'il, ya pili inaposhikamana na na ya watendaji wengi, ya tatu inaposhikamana na nun ya niswa. Tukaona kuwa hali ya tatu ya fi'l madhi inakuwa ni mabni ala dhammi, nayo ni pindi inaposhikamana na wau ya wengi, wau aljamaa peke yake. Kwa hivyo hiyo ndio fi'l madhi. Darsa isikilizwe vizuri kwa utulivu, kwa umakinifu mara nyingi mpaka mtu azifahamu. Insha Allah tutakomea hapa. Kuna hizi nini wajibat tutajibu. Anasema dha alamata sah, eka alama ya tik amama alibarati sahiha, mbele ya ibara ambayo kwamba iko sahihi katika hizi tatu, wa alamata khata, na alama ya hii ya wrong ya kukosea ikiwa ibara ni makosa, amama alibarati alkhatia, Ika ibara ni makosa. Ibara ya kwanza anasema alfi'lu almadhi yubna ala alfathi fi jami'i ahwalihi, fi'li madhi katika hali zake zote inakuwa mabni ala alfathi. Ni sahih ama ni khata? Utaweka hapa. Tayib, darabtu, daraba, darabatu, darabatu, naona imewekwa green alafu nimeweka fatha hapa, ndio question inakuwa darabatu zaida. Ni sawa mtu kusema darabatu zaida ama ni makosa? Hii ba hapa kuwekwa fatha ni sawa, darabatu zaida kwa mujibu ya darasa ulivyosoma, utaniwekea hapa tik ama wrong. Sajadu lillahi, unaona dal hapa imewekwa dhamma. Je, ni sawa kuwa na dhamma? Utaweka tik ama wrong. Naam. Alafu ile aina mbili ya tamrin, kuisoma darasa wewe mwenyewe na kuiandika mtumie mwalimu. Hapa tumefikia تم الدرس الأول بعون الله وله الحمد والمنة، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.